Mchezo haujawabagua watu, kila mtu kwa jinsia yake ana nafasi ya kushiriki na yeye kwenye mchezo. Of course hii sahani ni ya kwetu, lazima kila mmoja awe na kipande chake. So hatuwezi kujitengea sisi men peke yetu, ila pia wanawake nao wapo pia wanahitaji hizi platform. Na nafurahi sana nikiwa naona mabinti wadogo wenye mionekano mizuri sana, lakini wameona kukaa viti virefu every day, kupiga simu za tuma na ya kutolea sio mchongo sana, ngoja wakaitafute hiyo tuma na ya kutolea. Hawa hapa machampion mwisho wa siku wameamua zitafute hela zao zenyewe. So isubiri hela yako, afu hela yako wenyewe unatuma haifiki, muda wote unatuma. Inakuwaje champion?
Fresh.
Mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje kucheza ngumi?
Najisikia vizuri kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Umeanza kukipenda baada ya kuwaona wenzako wanacheza au ulikipenda hata kabla hujawaona wenzako wakiwa wanacheza hapa ndani?
Hapana, nimeanza kukipenda kabla hata ya kuwaona.
Ukiwa na kama umri gani?
18.
Sasa kitu ambacho najaribu kujiuliza, kwa jina lako, muonekano wako unaonekana kuwa mpole sana, na nikikutizama na kuona kama ni binti fulani uliotoka kwenye familia fulani za Kiislamu Islamu hivi. Hivi ilikuwaje tukasema sasa tunavua ushungi afu tunaingia kupigana? Yaani hii ilikuwaje?
Ni kwa sababu napenda na ni kitu ambacho nimeona kwa maisha ya sasa hivi watoto wa kike jinsi tunavyoishi kwa kutegemea wanaume. Kwa hiyo mimi nimeona ni kazi ambayo itanifaa na itanisogeza mbele kufika hapa, kutoka hapa na kufika pale. Lakini pia itakuwa ni kama funzo kwa mabinti wengine pia ambao wanaogopa kufanya hichi kitu, labda kwa sababu dini au wazazi.
Changamoto ambayo unaamini wewe ilikukuta na mabinti wengi na wakuta sana, hususan wanapotaka kuingia kwenye hii michezo ya kiume. Hii ni michezo fulani imekaa, ilizoeleka kuwa michezo ya kiume. Yaani kibongobongo huko ukitaja boxing unamwongelea mwanaume. Lakini ni michezo ya watu wote. Ila familia zetu tulizotoka akili zao zimejengeka hivyo. Changamoto gani ambayo uliipitia na unahisi mabinti wengi ambao wanatamani kupita njia yako wanapitia kwa sasa hivi?
Changamoto zipo nyingi, hasa kwenye familia.
Okay.
Kwenye familia hamna mtu ambaye atakupa support kwa kitu ambacho unaanza, kwa kipindi ambacho unaanza. Mimi sijapewa support, wazazi wangu hawataki, walikuwa hawataki nicheze.
Okay.
Baba, mama hataki. Lakini kwa sasa hivi wanapoona jinsi ninavyoendelea na jinsi ninavyofanya, wanaanza kidogo kukubaliana na kile ambacho nakifanya.
Natamani nipate, yani unajua msichana mrembo mzuri, unaenda madrasa ukitoka shule, alafu baadaye una switch unaingia kwenye ngumi. Yani najaribu kutafuta hiyo picha. Siku ya kwanza wazazi wanajua unacheza ngumi. Walishtukia tu wanakuona huko kwenye maazamu unacheza ngumi, au wametumiwa maclip huko gym, watu na hii na wewe iko hivi, au ulienda ukakaa nao kwa jamani, mimi nimeamua sasa hivi nataka nianze kucheza ngumi. Ilikuwaje?
Hiyo niliwaambia wenyewe.
Na wakakuruhusu?
Hakuniruhusu, lakini nililazimisha. Game ya kwanza nimecheza, wamekataa kabisa. Sema nimefanya kwa kulazimisha.
Okay. Madhara ya wanasemaga wazazi wakikukataza kitu ukaleta ujeuri, wakuu sijui utavunjika guu. Wewe vipi, ni guu lipi ambalo mpaka sasa lishavunjika?
Mimi sijaona kama hii ipo kweli, kama ni kweli kwamba wanavyosema kwamba eti kama hivyo ulivyosema. Sidhani kama
Basi itakuwa labda ni zamani, of course itakuwa ni zamani, ukimsikia la mkoa anavunjika guu zamani, maguu hayavunjiki. Alafu mchezo nadhani pia hauko hivyo. Nini ambacho unakiogopa sana kwenye ngumi ukiwa kama mtoto wa kike, ni mzuri, ni mrembo, of course baada ya ngumi kuna maisha mengine yanafuata. Kitu gani ambacho unapenda unaogopa sana kukiharibu sasa hivi? Yaani kwenye huu mchezo wewe ni mtoto wa kike, ni mzuri, kuna maisha mengine yanafuata. Of course wewe unakaa kwenye kioo pia. Yaani boxing haikuzuii usikae kwenye kioo, haikuzuii usipige makeup. Kitu gani ambacho unakiogopa sana ni kwa jamani, hiki najitahidi nikiwa nacheza, najitahidi hiki kisije kikanikuta, kwa sababu kuna namna labda kinaweza kikaniharibu.
ni nanili, unajua wacheza boxing wengi wanapocheza sana ngumi akili zao zinakuwa kama
Kama zinavurugika.
zinavurugika au kupata madhara kichwa.
au wengine matatizo ya mgongo. Kwa hivyo vitu ninaviogopa sana.
Unahisi yani ulivyokuwa pisi, yani mzuri, alafu ukapigwa ngumi ukakatika hapa, kwa unatembea una kovu hapa, hiyo unahisi utakuwa unafurahi ukiliona lile kovu? Yani likabadilisha taswira yako, sikawa sio taswira hii. Yani ukiangalia picha yako ya mwaka jana na mwaka huu ukaona picha mbili tofauti, unahisi ni kitu ambacho utafurahia na utakifurahia?
Hapana, sikifurahii. Lakini kwa sababu napenda na nimeamua na nimejitoa kwenye huu mchezo, kwangu itakuwa kawaida.
Una familia kwa maana watoto, mume,
Hapana, sina.
boyfriend na mishemishe zingine?
Hapana.
Yaani kwamba kweli kwamba tukiwa tunacheza ngumi ndo masuala ya moto yote tunazima, hamna moto kuwaka tena.
Hivyo vingine vipo, lakini inabidi yani usivinani sana.
Ngoja kwanza, mimi nataka nielewe hapo watoto wa kike. Mkisema msivinanii sana unamaanisha gani? Kuwa hakuna muda moyo wako umejigawa, kuwa hakuna muda una feel kuhusiana na haya masuala mengine haya?
Hivyo una feel, lakini hautaki kunanili kufeel sana, kwa sababu unaweza, na kama unaweza labda ukampata mtu, labda umpate mtu ambaye mnaweza mkaelewana naye, hata kama sio bondia, lakini awe mtu ambaye anaelewa kazi yako unayoifanya, ni kuna muda gani inatakiwa usifanye hivyo vitu na kuna muda gani inabidi ufanye.
Awe bondia na yeye au?
Yaani awe ni mtu ambaye muelewa, anakuelewa unachokifanya na kitu ambacho.
Boyfriend wako unahisi ana uwezo wa kuendelea kukupenda ukiwa na mapengo, yani umepigwa meno matatu hapa ametoka, unahisi boyfriend wako anaweza akaendelea kukupenda?
Hapana, sidhani.
Kwa unaamini kuna muda huu mchezo unaweza ukakupa kitu ambacho kitakuwekea jeraha kwenye maisha yako, yani unaweza ukapunguza baadhi ya watu ambao ni marafiki kwako kwa sababu ya mchezo, kwa sababu unajua huu mchezo ni kwamba unaweza ukapigwa ngumi ukaamka unauna meno hata moja hivi.
Kweli.
Just imagine, yani unaamka hauna jino hata moja hivi, unahisi utaendelea kupenda huu mchezo kweli?
Hapana. Lakini kama unaupenda utaendelea nao.
Niliwahi kuongea na Halima Vunjabei na mabondia wengine wa kike, na wakawa wanasema changamoto nyingi wanaokutana nayo kwenye huu mchezo, makocha wao au wa matrena wao wanawataka kimapenzi, na imekuwa inawasababisha wasifike mbali kwa sababu wakikataa kama wanawapunguza hivi, yani unaanza kurudishwa nyuma na wakati ulikuwa mbele. Wewe hii umeweza kuiepuka, yani umewezaje kuvuka hii, au ndo unakabiliana au ndo unapambanaje na hii changamoto?
Hii changamoto ipo na inatokea sana, lakini ni unatakiwa tu ujielewe mwenyewe.
Kujielewa ni kufanyaje? Yani umkubalie, mbalance muda wa mazoezi na mapenzi, au ufanyaje?
Hapana, sio kumkubalia, sio kumkubalia. Kuachana naye tu, kuamini kwamba ipo ipo tu.
Utaacha makocha wangapi? Yaani mimi leo nimekukatalia unaachana na mimi unaenda kwa yule na utaachana na makocha wangapi?
Hapana, si makocha wengine mara nyingi huwa wanakuwaga kama tuseme mapromoter.
Mapromoter.
Kocha haina shida, kocha unaweza ukamwacha, makocha mbona wengi. Ukishajua ngumi unaweza ukajisimamia hata mwenyewe, au ukasimama na mabondia wenzako ukafanya mazoezi na maisha mengine yakaendelea. Lakini sio kusema kwa kocha eti akwambie kwamba kosi hivi na hivi. Changamoto kubwa ipo kwa hao wanaotutafutia mechi.
Matchmakers au promoters?
Hao hao wote.
Okay, ina maana promoter ili akupe mechi lazima moto wake.
Hiyo ndio changamoto kubwa. Ndio ambayo inaweza ikakuumiza hata kichwa, kwa sababu unafanya mazoezi ili upande ulingoni.
Na sasa ngoja. Na promoter akisema anataka mchongo ili akupe mechi, anataka mchongo kabla ya mechi ndo usaini mechi, au hata mechi ikiisha baadaye fresh, au anaona akikupa mechi ikiisha utamkimbia, inabidi umpe mchongo kabla ya mechi?
Yeye anataka umpe ili mechi iendelee.
Sasa mimi nawaza, bondia ukiwa na mechi natakiwa usifunction hivyo vitu. Promoter anataka mchongo ili akupe mechi. Hii sasa unawezaje kumanage hivi vyote?
Yaani wewe ataongea na wewe kabla ya mechi. Yaani kabla hata ya kutafutia mechi.
Okay. Yani anakuja kukuta, haji kuwa nataka mechi unipe mzigo, anakuja kuwa kama anakutaka tu nje ya mechi.
Mwingine anakuja kwa vishawishi, bwana wewe inabidi ufike mahali. Inabidi wewe usafiri, wewe ni boxer mzuri. Yaani mtu anakuja kwa sifa. Inabidi uonekane Azam, mwenzako angalau anavyoonekana huko. Hivyo yani anakuja kwa hivyo. Mimi tukiwa mimi na wewe hivi na hivi hivi na hivi. Mimi nakupeleka Ulaya.
So amazing.
Nakupandisha Azam, unaonekana, magemu utapata.
Yaani anajipa majukumu yeye. Kwa hapo kama ni mtu ambaye hujielewi na una tamaa, mimi niseme tu ni tamaa.
Yani
Kama una tamaa
lakini sasa sio tamaa, wewe unataka uende, usipocheza mapromota asipokupa mechi unaendaje?
sawa sawa, uende sawa.
Utachezea chumbani? Utachezaje sasa?
Mimi siku zote naamini kama Mungu alikupa kipaji hichi, basi yeye ndo anajua njia gani inaweza kukutoa.
Kitu gani ambacho unatamani kikifanyika kitawasababisha wanawake muendelee kuwa salama kwenye mchezo? Unajua ulivyoongea hivi nimeelewa. Nikizunguka kwenye gym nyingi naona watoto wa kike wengi sana wanafanya mazoezi, lakini nikirudi kwenye fight siwaoni wala watoto wa kike wakipigana. Kwa kumbe kuna mabinti wengi ambao wanatamani kupanda ulingoni, lakini ikifika kwenye kitendo cha kutumika ili apande wanagoma, maskini ya Mungu, wanarudishwa nyuma, ndo maana hatuwaoni. Yaani mimi labda nimwambie mtu ambaye hajui huku jikoni kuna nini. Huku jikoni kuna mabinti wengi sana wanacheza ngumi, lakini ukienda on stage huwaoni, yani huwaoni wale mabinti. So naanza kutengeneza picha, kumbe inaweza ikawa maskini mabinti wameamua kukaza, wamesimamia misimamo yao, mwisho wa siku
Na unaweza unakuta kuna maboksa wazuri zaidi ya hao ambao wanapandishwa kila siku wanaonekana Azam. Ni wa kawaida sana, ambao ukiangalia na hawa huku ambao wapo mitaani ni wazuri zaidi ya wale ambao wanapanda. Hapo sasa unajiuliza, sasa huyu mbona haonekani hata Azam, hajaonekana wapi? Tatizo nini? Kumbe changamoto ni hiyo. Huwezi jua wale wanaopanda kila siku wanakuwa mtu wa kawaida sana ambaye hata wewe mwenyewe kumwangalia, huyu mimi nampiga, mbona nampiga huyu? Lakini sasa huwezi kujua yeye katoa nini mpaka kaonekana pale. Na unakuta mtu yani ni kacheza game moja ya kwanza ya pili, mtu kaonekana Azam. Wewe kila siku unahangaika na mechi za kawaida hizi, una mechi kama 10 lakini hujawahi kuonekana Azam. Na ukiangalia ni mzuri tu.
Vipi na wewe, kuna watu walishawahi kutaka kukuzungukia utoe mchezo ili tupate fight?
Wapo wengi, lakini mi na ndio maana mpaka sasa hivi mimi sijapata nafasi ya kuonekana. Japokuwa nimeonekana mechi moja ile nilicheza mechi ya Mwakinyo ile ya Zanzibar.
Hiyo ilikuwaje? Uliipataje hiyo? Maana kama upatikanaji wa mechi ni hivi, hiyo ilikuwaje?
Hiyo bahati tu, hiyo niseme tu ni bahati ya Mungu. Ndio maana mimi huwa hamna, sijailegeza.
Au ulilegeza?
Niseme tu ni bahati. Ndio maana mimi nasema hivi, kama Mungu ndo amenipa hichi kipaji, basi yeye ndo anajua pa kutokea. Nitatokea wapi, nitafikia wapi, na kama haiwezekani basi kuna maisha mengine. Unajua kuna maisha mengine baada ya ngumi. Hawa watu asilimia kubwa au matajiri wana maradhi. Wana maradhi yao. Mtu unakuja unajaribia kote tuseme. Unajaribia kwenye ngumi, unajaribia kwenye familia. Hapa kuna maisha baada ya ngumi. Si ni watoto wa kike. Baadaye unabidi uwe na familia yako na wewe. Kama hiyo.
Unahisi tunahitaji nini sasa mabondia wa kike wanahitaji nini ili waweze kupewa haki yao kama inavyotakiwa? Nini ambacho mnahisi kimepungua? Ni kwenye commission hakuna viongozi labda wa kike wengi, au ni kwenye promoters hakuna mapromota wa kike ambao promoter wa kike akikufuata of course hata kwambia umpe hicho? Au unahisi shida ni wapi pakirekebishwa hii changamoto inaweza ikapungua?
Mimi naona kwenye mapromota, labda tungepata mapromota wa kike wangekuwa kidogo, mapromota wa kike wangezidi, basi haki itaenda sawa kwa watoto wa kike. Tusingepata shida. Kwa sababu mwanamke hawezi akamwambia mwanamke mwenzake labda fanya hivi, fanya hivi, hawezi. Akishaamua kumsaidia bwana anamsaidia.
Anamsaidia tu. Unahisi labda tukiwa tunamalizia malizia, kuna muda unakutana na changamoto hadi unasema ipo siku ngumi nitakuja kuziacha nifanye maisha mengine kwa sababu umri utaenda alafu sitofika na kutaka kufika?
Ipo ishanitokea sana kukata tamaa. Unajiandaa game, unaambiwa hamna game.
Yaani hamna wewe tu au game nzima haipo?
Yaani game tu unaambiwa mimi tu. Ila najiuliza ningekuwa na mtu ambaye anaweza akasimama na mimi akanisimamia, basi hii game ningecheza. Game nyingi sana nishazipoteza.
Da, unahisi hapajapatikana watu ambao wanahitaji kukusimamia au ndo wao wakija wanakuja na hizo staili za wapite kwanza na wewe ndo waangalie namna gani watakusogeza mbele?
Hapajapatikana.
Pajapatikana mtu ambaye akunisimamia na kunisogeza hapa, hamna. Na kukata tamaa nishakata sana. Huwa naacha kabisa, nasema bwana tufanye mambo mengine. Lakini kukaa ile kufikiria kusema kwamba hem nifanye hiki labda nitafanikiwa. Hapana, sijawahi kufanya, sijawahi kufikiria ujinga huu. Labda eti nitoe kitu ili nipate kitu. Sijawahi kufikiria. Wapo wengi sana wanasumbua, lakini
Unajua, najaribu kuvaa viatu vyako kuwa rais wetu wa nchi of course ni mwanamama na amekuwa anapambania sana masuala ya haki ziwe sawa na pasihitajike namna yoyote ya rushwa fulani ambayo inamfanya mtoto wa kike apate haki yake, kwa sababu mwisho wa siku mchezo sio wa wanaume tu, hata wanawake nao wanastahili wapate nafasi, kwa sababu hii keki ni ya kwetu wote, kila mtu ana kipande chake, yani kila mtu ana mchango wake katika kuitengeneza. So najaribu kufikiria kwa upana zaidi mpaka unafikia hatua unakata tamaa. Nini kifanyike unahisi kwa sasa hivi, tukiachana nao promoters, unahisi jitihada gani ambazo nyie mabondia wa kike sasa hivi mnaweza mkazifanya ambazo zitawasaidia? Kwa sababu unajua kuna zaidi au mapromoters wako chini, kuna vyama vya mapromota, ila ukiachana vyama vya mapromota kuna BMT, baraza la michezo lipo. Kuna namna yote mmeshatafuta namna ya kupeleka kilio chenu kifike kule ionekane namna gani? Kwa sababu mimi naamini kama atabainika kuna mtu ambaye yeye anahitaji rushwa ya ngono ili akupe fight, huyu mtu inaweza kafutwa leseni yake asiwe promoter tena. Hii vitu vinawezekana. Nyie pasipo kukaa na hivi vitu moyoni mkaendelea kuwaonea watu aibu, mkafumbafumba uovu, hii dhambi ili ifichuke kabisa, ijulikane kabisa, tumtenge shetani na malaika. Kuna namna yote mmeshajaribu kuangalia namna gani mnaweza mkatengeneza umoja wenu na mkawafuata watu ambao wana uwezo wa kuwatetea kwenye hili?
mimi naona hii kitu kwamba watoto wa kike kunini hivyo kwenye ngumi, hasa kwenye ngumi huwa halizungumziki sana. Yaani hamna wafuatiliaji wa kufuatilia kwamba watoto wa kike wana changamoto hii. Mimi sijaona. Hata kama sijui, huenda labda kwa sababu hamna viongozi wa ngumi wa kike kwenye ngumi, na ndio maana inatokea hivi. Lakini mimi sijaona kwamba kuna ufuatiliaji sana. Unaweza ukajichanganya labda ukasema labda ufuatilie, lakini unajiuliza wewe nani?
Taferi tu.
Wewe nani? Hauna, yani hauna, tuseme hauna muonekano wote, tuseme labda kuna wenzetu kama kina Halima. Halima anaweza akasimama labda akaongelea hilo au Stumai. Sasa sisi kama kina sisi unaongelea wewe nani, unaongelea na nani atakusikiliza?
Lakini unajua hii changamoto unaoongea, ngoja nikwambie kitu. Unaona hata huyo Halima unayemfikiria wewe, sio kwamba she's yani yupo sehemu nzuri kuliko wewe ulipo. Kuna siku moja nilikuwa nazungumza na Halima Vunjabei, akawa ananiambia alishawahi kuchukuliwa hapa Bongo, anapelekwa kwenda kupigana India. Anaenda kupigana na mtu anayetetea mkanda wa WBC. WBC. Mkanda kama alocheza Fadhili Majiha hapa. Nakwambiaje, yani wakati anafanya ile interview, yani I was like wow. Anakwambia nimefika, mimi najua fight ni kubwa kwa sababu mkanda ni mkubwa. Nimepelekwa na matchmaker wangu. Tumefikishwa sehemu hotelini tumelala. Kesho yake asubuhi tumeenda kupima uzito. Sehemu ya uzito yenyewe tulopima mimi sikuielewa elewa. Ifike siku ya fight tunaenda kupigana, tumeenda ndani kwa mtu. Tumeenda ndani kwa mtu, fight inapigana sebleni. Watu wamekaa kwenye makochi, wa mama na watoto ndo wanapiga makofi, alafu mgonga kengele ni mchizi kashika vijiko, anagonga vijiko, na mama na watoto na baba na watoto wanashangilia mama wao wanapigana.
Niliona ile mechi
Kwa hiyo mama akiscore ngumi watoto, hey, daddy, daddy, daddy. Yani so nikawa nawaza hivi ni kweli ngumi za Bongo ndo zinavyofanywa? Yaani maana wewe huku tunakujua ni bondia, lakini ukienda mbele unaenda ni kama comedian. Na unaenda unapigwa, manake automatically unapigishwa. Alafu ukishapigishwa anapewa mtu mwingine, yani wewe unarudi umepoteza, umepata losi, fight kapewa mtu mwingine, fight ilikuwa ni ya chumbani. Yani kama yani najaribu kuwaza sasa ni nani ambaye anaweza akarekebisha. Mimi sidhani kama hii scenario inaweza ikawapata watoto wa kiume, hususan kwa mabondia ambao wameendelea, yani ambao tunawajua fulani hawezi kukutana na changamoto kama hii.
wa kiume kweli.
Unahisi nini mnatakiwa mfanye watoto wa kike ili hizi changamoto zisiwakute? Kwa sababu changamoto zao ni nyingi na ni nyingi afu ni za kufedhehesha. Yaani unajua nyingi ni za kufedhehesha, ni kama udhalilishaji. Hii nyie mnafikiria nini kuhusiana ile? Au poa tu fresh, tumeshazoea mchezo wenyewe ni mchezo ni mgumu, twende nao hivyo hivyo.
Hapana, sio fresh. Ni Narudi pale kwamba hamna viongozi wa kike ambao wanaweza kututetea. Kwanza kwenye ngumi kuna watu wanaweza kaandaa pambano. Leo anacheza nani? Mapinyi. Anacheza nani? Anacheza sio Fajia. Anacheza nani? Kiduku. Lakini sijawahi kuona hata siku moja pambano limeandaliwa kwa ajili ya mwanamke. Kwamba anacheza nani? Anacheza mwanamke fulani. Watu wakatoka wakaenda kuangalia ngumi kwa ajili ya main card.
Of course lilishawahi kuwepo, labda nikurudishe tu. Promoter Meja Semunyu aliwahi kuandaa Queen of the Ring na ile ilikuwa ni ya wanawake tu, na of course main card pia alikuwa ni mwanamke, ndo alicheza Halima Vunjabei na Zulfa Macho. Nakumbuka ilikuwa Kines kwa mara ya kwanza, nadhani sijui ilikuwa inaanza ile, na Macho alishinda. Na baada ya hapo alikuja akaandaa Dr. Adija, aliwahi kuandaa hili pambano lilikuwa linaitwa sijui nini, Queen of the Ring, I don't remember, lakini Dr. Adija aliwahi kuandaa pia, aliruka Azam, walicheza wanawake watupu. Ila sema nadhani shida ambayo ipo hayapo mara kwa mara, yanaweza yakatokea kwa mwaka mara moja. Sasa najaribu kufikiria, we ni bondia, ukipigana kwa mwaka mara moja unalipwa bei gani mpaka upigane kwa mwaka mara moja? Na vipi kuhusu maisha yako we mwenyewe yanaendeleaje ukipigana kwa mwaka mara moja? Na tugeukie upande mwingine wa mapato, vipi vipato ambavyo mnalipwa? Mnahisi mnalipwa vipato kweli ambavyo vinajitosheleza kwa nyinyi mabondia wa kike?
Hamna hela, labda hela ndo kama hivyo, kama alivyosema Halima, utoke hapa, utoke uende ukatafute huko mbele kwenyewe ndo kama hivyo, unafanya kama hivyo comedy. Lakini huko ndo kwenye hela.
Na ndo unaenda kupigishwa,
Hapa hamna hela, Bongo hamna hela. Bongo umepewa sana 300,000, sijajua kwa wenzangu, lakini mimi najua game yangu nimecheza hela kubwa, 250,000.
inatokea hiyo maandalizi na kila kitu.
250,000. Hiyo ndo game yangu ambayo nimecheza kidogo nimepata hela. Hizo zingine nacheza bure.
Sasa na maisha yako unaendeshaje sasa? Au wewe unategemea wazazi ndo wanakulea?
Hapana, mimi najilea mwenyewe.
Unaendeshaje sasa maisha kama mambo yenyewe ndo haya ya laki laki na bure?
Ndio hivyo, nafanya kazi, alafu nafanya na mazoezi. Kama changamoto ni changamoto sana.
Kuna kazi zingine.
Mazoezi, kazi, vitu viwili tofauti. Unajua ukishaamua kuingia kwenye ngumi, basi focus kwenye ngumi. Ngumi ni ngumi, mazoezi mazoezi. Kutoka mazoezi umelala, lakini mazoezi, kazi, umepata mechi kama hivi. Umepata mechi kama hivi, unafanya mazoezi. Saa nyingine unakuja unafika siku ya mechi unaambiwa mechi hamna, alafu umepoteza muda mwingi sana. Kazi, mazoezi, unachoka, hupati muda wa kupumzika.
Na nadhani kuna interview moja niliwahi kuiona ya binti moja anaitwa Daniela Kwayo. Ni binti fulani hivi ambaye ni mwanaharakati, anafanya vitu vingi sana kwa nafasi yake, kiukweli yuko vizuri, na alikuwa anazungumzia habari ya ukimfuata unamwambia unapitia changamoto. Hatofikiria kwenye changamoto yako, atafikiria ehe, kwa hiyo nini kinafuata? Yaani kuna muda inabidi sasa tufikirie, sawa, unapitia changamoto sawa, kwa hiyo nini? Wewe binafsi ambao unapitia changamoto unawaza nini sasa hivi kuwa wewe ndo changamoto zinakuface, wewe ndo unapitia hizo shida, wewe ndo wewe maisha ni yako, mchezo umeuchagua wewe, unawaza nini ambacho unahisi hiki kwangu mimi binafsi nitajaribu kufanya hiki kitaitengeneza brand yangu na nitoke kwenye hii changamoto? Yaani namna gani unaweza kubadilisha changamoto kuwa fursa?
Yaani kama
Sipati mechi kwa sababu hakuna anayenijua, promoter anataka rushwa ngono. Napitia changamoto, sichezi, nikicheza nalipwa hela ndogo. Nini ambacho sasa hivi wewe unakifikiria kwa ajili ya kwenda kujitengeneza mpaka mtu anapokufuata wewe asije kwanza na nadharia ya rushwa ngono na asije na mawazo ya kukupa kitu kidogo?
sasa mimi ninachotaka kukitengeneza kwamba kwanza niwe na biashara yangu.
Okay.
Niwe na biashara yangu, niwe na maisha yangu ambao hayo maisha sitotegemea ngumi. Sitoze kwamba mtu akinipigia simu bwana mechi vipi au nataka mechi, mtu akupe tu, sio mpaka ile atake nini, mtu lazima kuangalie vile ulivyo.
Una kipaji kingine tofauti na ngumi?
Mimi hapana.
Ni ngumi. Hujawahi kujaribu vitu vingine, ni ngumi tu.
Ngumi tu.
Mimi nikushukuru, nadhani tulikuwa na time nzuri sana na huyu mrembo. Of course ni mrembo sana.
Ila ameamua kuchagua ngumi kuwa sehemu ya maisha yake. Of course, anapigana mawe sana. Mimi mwenyewe binafsi yangu nimeshamtizama sana kwenye mapambano mengi na kiukweli ananishawishi na kusema niendelee kumshabikia. Kwanza, she's very smart. Miongoni mwa mabondia ambao ni wasafi. Unajua kuna nadharia moja imetengenezwa kuwa ukiwa bondia ni lazima uwe mchafu kama fundi mechanic, lakini she's so beautiful, ni msafi, hata akiwa anaingia ulingoni unamuona ni msafi, rangi yake ni safi na hajataka kupoteza uzuri wake na haamini kama ngumi inaweza ikapoteza au kuharibu uzuri wake. Anauamini mchezo na anaupenda mchezo. Mimi naamini hawa mabinti wanahitaji sana support, wanahitaji sana uwekezaji, lakini wao hawana, that's why wanatafuta. Ila kuna watu ambao wanazo na wanatamani kuwekeza kwa watu kama hawa. She's open na anahitaji mtu yoyote ambaye yeye anaona kwake ni sehemu salama kuweka biashara yake. Anaweza kuhusika hata kwenye matangazo, ni mzuri. Anaweza akahusika kwenye vitu tofauti tofauti, anazungumza vizuri. Anaweza akahusika kwenye kampeni tofauti tofauti, na anaweza akahusika pia hata kuhamasisha mchezo wa ngumi, kwa sababu ukimwona binti mrembo kama huyu anapigana na anajiamini na anasema anaupenda mchezo, mimi nadhani akina Fatuma na Mwajuma na wenyewe watahamasika na kuona yes, kama yeye ameweza na sisi tunaweza. Thank you kwa time yako, na nikwambie nini, wewe utafika mbali sana kwa sababu unajua unachokifanya na unapenda unachokifanya. So endelea kupenda unachokifanya, endelea kujua unachokifanya, alafu misimamo ndo kitu pekee kitakachokufikisha pale. Asikudanganye mtu, ukitoka kwenye reli yako umetoka nje ya malengo yako. Malengo yako ni wewe, mfumo wako wa maisha unaendeshwa na kichwa chako. So siku ukiruhusu mawazo yako wewe yaendeshwe na mtu, it means umeruhusu future yako, maisha yako na wewe pia upite kwenye mkondo wa mtu mwingine. Unajua kitakachokukuta ni nini?